Bana, tuanzie kwa mnyama Simba kule Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo umetamatika, mnyama anaondoka na ushindi, lakini pia alama tatu muhimu. Mnyama ni kama mwishoni hapa amewaka kweli kweli, Hamisi Kabwe. Bila shaka umeona hiki.
Ya, kama kungekuwa kuna tuzo za timu bora, yani kuanzia Januari kuja mpaka huku mwezi wa sita, huwezi kuacha kuwapa Simba Sports Club. Simba wamewaka. Yani Steve Barker kajipata kaka. Yani kajipata kweli kweli. Leo nilikuwa naiangalia Simba structure wise, namna ambavyo ilivyotengenezwa. Unajua Simba wanapenda mpira mzuri, total football, pasi fupi fupi, huku wakiwa wanawafungua wapinzani. My brother, Simba imerudi. Imerudi. Yaani ile ambayo inacheza total football, huku wanawafungua wapinzani taratibu taratibu. Ukiangalia tu unaiona kabisa. Unaiona kabisa kabisa Simba imefanya nini? Imerudi. Kivipi? Simba wanafanya build up from the back. Wanaanzisha mashambulizi kuanzia chini. Leo nimeiona dhidi ya Singida. Msimu uliopita walikuwa wanafanya hivyo chini ya Fadlu Davids, lakini walikuwa bado hawajakomaa. Yaani timu haijakomaa kuwa bora zaidi. Unanielewa vizuri? Nielewe, hii nazungumza sasa kiufundi. Sizungumzi siasa, nazungumza kiufundi. Ilikuwa haijakomaa, na hata ukiangalia wachezaji quality ya kuweza kumudu hicho kitu, kuna eneo Simba walikuwa wanakosa hao wachezaji bora ambao wanaweza kuinogesha hii structure ya total football. Sibula vizuri eh? Eneo la kiungo cha ushambuliaji, kwenye eneo la creativity walikuwa na Jean Charles Ahoua ambaye muda mwingi alikuwa anatumika kupiga fouls, set pieces, na alikuwa anapatia anafunga, lakini creation, kutengeneza nafasi zile kwenye open play ilikuwa ni kazi sana. Lakini pembeni mwa uwanja kwenye flanks, Joshua Budo Mutale, Kibu Dennis Prosper. Msimu huu Simba ukiangalia imebadilika kuanzia Januari kuja mpaka mwishoni. Anicet Oura, Libasse Gueye, technical ability yao ni kubwa sana kiufundi, namna ambavyo wanavyowasumbua wapinzani wale mafullback wao hawana ule uhuru wa kupanda, tofauti na Joshua Mutale alivyokuwa, labda Kibu Dennis zaidi walikuwa, kwa mfano kama Kibu Dennis alikuwa anatumia nguvu sana, lakini ukimwangalia Libasse Gueye ni mchanganyiko wa akili, nguvu pamoja na spidi. Sibula vizuri. Obviously ukikutana na mchezaji kama huyu, wewe huwezi kuwa salama, yani huwezi kuwa comfortable fullback yoyote, lazima utakuwa na hofu ya kutoka. Hapa wameimarika. Ukija kushoto unakutana na Anicet Oura, maarifa, ufundi na kasi. Wewe fullback wa kulia huku huwezi kuwa na wakati mzuri kwa upande wa kushoto wa Simba, ambapo huku alikuwa Joshua Budo Mutale. Simba wame upgrade. Unanielewa vizuri? Kwenye eneo la ushambuliaji nafikiri hapa Simba ndo alitetereka. Aliondoka Steve Dese Mukwala, akaondoka na Leonel Ateba. Wakajaribu kumleta Jonathan Sowah, hajafanikiwa. Mimi niliamini usajili wake ni bora na utafanikiwa, lakini wameingia kwenye mgogoro. Hapa hakufanikiwa. Simba wakaenda kuchukua kwa mkopo mchezaji Suleiman Mwalimu. Bado unaona daraja lake na yeye ni dogo. Suleiman Mwalimu bado daraja lake ni dogo, haswa Simba hii ambayo unaona imekuwa bora sana kwenye eneo la ubunifu, utengenezaji wa nafasi wamekuwa bora sana. Iangalie Simba inatengeneza nafasi nyingi sana. Msimu uliopita walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini ulikuwa unakuta sio kwenye open play na sio kwa ufundi mwingi tofauti na hivi sasa. Ila sasa hivi wanatengeneza nafasi kwenye open play na ufundi mwingi sana. Wanashambulia na idadi ya watu wengi sana kwenye eneo la mpinzani. Anicet Oura unakuta yuko juu, Libasse Gueye unakuta yuko juu, Mwamba Lusaka Chama unakuta yuko juu, Pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Wote hao wana skills ya kuweza kuwafungua nyie na wana uwezo wa kupiga penetration pass ambazo zinaweza zikafungua mstari ule wa mwisho wa timu pinzani, kwa maana timu yenu nyinyi. Alafu kuna Neo Maema, utarejea goli ambalo amefunga leo hii Elie Mpanzu Kibisawala. Goli la pili alofunga Anicet Oura, pasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ile pasi aloipiga Nandi Neo Maema. Neo Maema amekuwa katika kiwango bora sana. Angalia ile pasi alopiga, penetration pass. Angalia utulivu aliokuwa nao Elie Mpanzu Kibisawala. Angalia pasi aloipiga kwa Anicet Oura, na Anicet Oura utulivu aliokuwa nao na kufunga goli. Ilikuwa ni ngumu sana kupata hiyo combination iliyojaa ufundi mwingi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Umeona hapo? Huu ni utofauti ambao unaona. Lakini combination play kati ya mchezaji na mchezaji, hichi ni kitu ambacho Steve Barker amekitengeneza. Unaona Simba imekwiva. Yaani wachezaji wameshaanza kujuana tabia. Niliwahi kuambia huko nyuma kwamba Simba inacheza bado kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Hivi sasa as a team Simba imekwiva pale mbele. Yaani Anicet Oura anajua tabia ya Libasse Gueye, Libasse Gueye anajua tabia ya Anicet Oura, Elie Mpanzu anajua tabia ya Libasse Gueye, Elie Mpanzu anajua tabia ya Anicet Oura, Chama anajua tabia za wale watu wote pale mbele. Sasa hivi Neo Maema kaingia kwenye kikosi cha kwanza, wameelewana, wanajuana. Sasa hapo unapata teamwork, hapo unapata combination play, hapo unapata coordination. Ndipo hapo inakuwa ni ngumu kuwazuia Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa hapa inakupa uhuru. Anicet Oura atafunga, Libasse Gueye atafunga, Chama atafunga, sijui Elie Mpanzu atafunga, kwa sababu kuna hiyo coordination, combination. Na ndio maana imekuwa ni ngumu sana kwa timu pinzani kuwazuia Simba angalau kupata hata goli hili moja. Fikiria Singida msimu uliopita iliwasumbua Simba hapa KMC, ile goli la papatu papatu, nalikumbuka lile. Lilileta maneno mengi sana. Alafu wakaenda kule kwenye mechi ya kombe la TFF, Singida wakawafunga Simba magoli matatu, mpira mkubwa. Lakini umeangalia mechi zote mbili. Kaka, Simba kwa mfano kama leo wamewazidia Singida big time. Yani Simba wangekuwa clinical enough. Na ni eneo ambalo linawasumbua na inabidi watafute mshambuliaji wa maana. So umemuona Suleiman Mwalimu leo kuna nafasi alipata ya wazi akaikosa. Sio vizuri. Wangekuwa clinical enough walikuwa wanampiga hata Singida goli hizo 5. Steve Barker amefanikiwa kuitengeneza Simba hizi timu hivi sasa. Yaani katika timu hatari ukikutana nayo inabidi ujipange hivi sasa. Na wachezaji wameelewana kweli kweli ni Simba. Alafu kuna combination ambayo nimeiona hivi sasa inaanza kukubali kwenye eneo la kiungo, kwenye ile pyramids. Yaani imekaa hivi. Imekaa hivi. Sio vizuri eh? Yaani double pivot ya Alassane Kante na Yusuf Kagoma, alafu juu yao Neo Maema. Hii combination imekubali. Hii combination inaanza kukubali. Alafu naanza kumuona Alassane Kante anaanza kupunguza yale makosa ya kupoteza pasi mara kwa mara. Bado uzito wake hajaacha, lakini concentration imeongezeka kwenye kichwa chake na amekuwa hapotezi pasi. Sasa ni rahisi Simba kufanya build up kuanzia nyuma, wanakutomasa wewe taratibu, kwa sababu asilimia kubwa ya timu nyingi wanazokutana nazo zinakaba kuanzia kwenye mid block na low block, yani chini kwenye eneo lao na juu. Sasa ni ngumu sana kuzifungua hizi timu ambazo zinakaba kwenye mid block na low block, kwa sababu lazima uzivute, uzivutie, uzitomas tomasi watu ama uwafuate, kwa sababu una wachezaji ambao wana hiyo technical ability kubwa. Rest defense yako itabaki labda na mabeki wawili, ndio unakuta sasa wale watu wenye roho mbaya, Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure, ambaye naamini Simba kama kuna beki ambaye amekuja ku add value kwenye eneo lao la ulinzi, sibula vizuri na kutengeneza combination yake pekee, basi ni Ismail Toure. Combination yake yeye na Rushine De Reuck imekuwa bora sana. Sibula vizuri. Alafu sasa wanatengeneza mapana ya uwanja kupitia wale mafullback wao wawili. Leo alikuwa Duchu huku Anthony Mligo. Duchu amekosa decision making nzuri tu, lakini alikuwa anakaba vizuri, anajaribu kupanda vizuri. Akiwa na decision making nzuri, Duchu anaweza akawa mchezaji mzuri sana. Analetewa changamoto na Nathaniel Chilambo. Lakini Anthony Mligo unaona anabadilika, anakaba, sasa hivi anashambulia. Taratibu anaanza kumbadilisha Steve Barker. Steve Barker ameitengeneza Simba kuwa lidude fulani hivi linalotisha. Mechi ya Azam FC, Azam anapaswa kuwa makini sana na Simba.
Kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoona Simba kadiri ya muda unavyozidi kwenda inazidi kuimarika. Sasa unajua Simba hii sio kwa bahati mbaya. Simba huko nyuma walikuwa wanafanya makosa sana kaka. Nashangaa tu watu wa Yanga tukiwaambia sometimes na timu yao hatuisifii Simba kwa bahati mbaya, labda tunawapendelea. No. Kwa sababu tuliwaambia huko nyuma, tulikuwa tunawakosoa huko nyuma, ni kwa sababu kulikuwa kujaripuka mitandao ya kijamii. Hii luxury ya kuzungumza na wewe Ngwale tunaipata hivi sasa. Huko nyuma Simba wakati wanafanya vizuri miaka 4 nyuma, kulikuwa kujaripuka mitandao ya kijamii. Hivi sasa kumeripuka mitandao ya kijamii. Tulikuwa tunazungumza sana Simba miaka 4 ya mafanikio, ulikuwa hata ukiwaambia bwana hicho unachokifanya Simba wanaenda kuanguka. Kaka, alikuwa ni matusi, watu wanakutukana sometimes, tuambie kitu. Wewe utuambie nini wewe? Hapa katikati pia wakati wanasajili kwa historia, yani unakuta wanaenda kumtoa sijui Babacar Sarr, sijui acheza alimkaba nani, sijui Ronaldo, sijui. Tukamwambia jamani, hakuna usajili wa Simba, wanafeli kiufundi. Wakawapa nafasi Young Africans wakapindua utawala. Tulikuwa tunawaambia walivyopindua sasa huo utawala, maneno yetu wakaanza kuyakumbuka. Kwa hiyo walivyokuwa wanaendelea kukosolewa wakaanza kujengeka psychologically, wakaelewa okay, kumbe hawa wachambuzi walikuwa hawatuambii kwa sababu wanatuchukia, wanatuambia kwa sababu walikuwa wanatutakia mema. Hatukuacha kuongea. Simba wakifanya usajili mbovu tunasema Simba wamefanya usajili mbovu, wakifanya usajili mzuri tunasifia hapa wamefanya usajili mzuri. Mimi ni miongoni mwa watu niliponda usajili wa Pa Omar Jobe. Mimi ni miongoni mwa watu niliponda usajili wa yule Fred Michael Kubran. Sibula vizuri. Tulikuwa tunawakosoa, walikuwa ni wagumu kuelewa, lakini baadaye mapinduzi yalipofanyika, Yanga kuja kuchukua utawala na wenyewe kuendelea kufanya makosa, tulikuwa tunawakosoa. Simba sasa hivi ukiwaangalia mashabiki zao wameimarika psychological. Yaani ukiwakosoa na kubali. Kaka, huwezi kukuta mashabiki wa Simba wanatukana tukana ovyo kwenye page za watu. Huwezi. Sio kwa sababu sasa hivi wameimarika psychological. Kwa hata tukiwasifia hivi sasa wana haki, kwa sababu kuna magumu waliopitia huko nyuma tumewasema. Hivi kuna watu ambao wamesema kama nandi Simba Sports Club. Wachezaji wengi wamesajili hapa magarasa, mpaka wenyewe ulifikia tu wanaona kabisa hili garasa. Lakini sasa hivi tunawasifia kwa sababu wamebadilika. Kitu ambacho sasa ukikiangalia kwa vilabu vyetu, kwa mfano Yanga sasa hivi wametawala kwa muda mrefu. Wamerelax kwa sababu Simba walikuwa wanafanya makosa. Ukiangalia Simba inavyokuja, wasipokuwa makini wanakuja kuupindua utawala wa Yanga. Trust me. Leo tupo hapa, mimi tunazungumza na leo. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 27, my brother, mwezi wa 6. Kama tupo hai tupo hapa. Si umeona Simba inavyokuja? Tunawaambia kabisa Simba inaimarika kiufundi. Kama ingekuwa haimariki kiufundi tungesema labda Simba wajichanganye wao wenyewe. Msimu uliopita walipambana wakafika mpaka fainali ya CAF Confederation Cup. Walitulia kidogo, japo hawakuwa katika ubora huo. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana. Ndio maana tukasema msimu huu jaribu kuongeza, lakini walichelewa. Alafu Fadlu Davids akaondoka. Wakajichanganya kufukuza makocha, tukawakosoa pia. Sio vizuri, lakini wakaenda kumchukua Steve Barker na nilisifu wakati kuja Steve Barker. Wanabadilika. Narudia tena kukwambia ya kwamba Yanga wasipokuwa makini kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara sio kipimo, narudia tena, cha wao kuwa bora. Kwa sababu ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara hata usipokuwa bora, ukichezesha tu vizuri karata zako unauchukua brother. Kwa Simba na Yanga, yes, wanazidiana padogo sana. Lakini sisi kuna muda tunaangalia vitu vya kiufundi afu tunaangalia timu, kuna vitu vinaimarika, kuna vitu hapa vinapungua, kuna vitu vinaimarika, kuna vitu vinapungua. Ndio maana tunatoa nini? Maoni yetu. Sio vizuri. Simba watakosa ubingwa labda wa ligi kuu msimu huu, lakini kwa jinsi walivyoanza kwenye dirisha dogo mpaka kufika hapo walipofika, ukiangalia timu yao kiufundi inaimarika, labda waipangue pangue, na wakiipangua watakuwa wamefail big time viongozi wao.
Sawa, Hamisi Kabwe, nimepita kwenye ukurasa wako naona umemwandika Ismail Toure ni mchezaji wa hadhi ya kimataifa, lakini pia kwa nini umemfananisha na ukuta wa chuma Hamisi Kabwe?
Ismail Toure kaka anacheza Simba utafikiri amekaa miaka hata 10.
Yaani unajua Simba kuna muda wanasahau kama walikuwa na ukuta wa Eriko Shemalon Fondo. Unajua Simba wanasahau kwamba kuna mabeki wawili wapo nje waliumia muda mrefu, Abdurazak Hamza pamoja na Wilson Nangu. Unajua wanasahau. Unajua kwa nini? Kwa sababu Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure wametengeneza combination moja ya kinyama sana kwenye eneo la ulinzi. Kaka yule mwanaume anafika kwenye matukio. Yule jamaa anacheza utafikiri ametumwa na kijiji. Yule jamaa level yake ya ufundi. Yule jamaa ana uwezo wa kuchukua mpira akakokota, akafanya dribbling. Unajua kuna wale mabeki ambao linachukua mpira linaondoka linaondoka sasa. Hiyo sifa anayo yeye pamoja na Rushine De Reuck. Na ndio maana ninaonya tena Simba kwa mabadiliko ya kikosi chao, kama tulivyokuwa tunaonya kipindi kile wakati Yanga anapindua utawala, kwa mabadiliko ya kikosi chao taratibu, Yanga wasipokuwa makini, Simba anakuja kupindua, na anajua kwamba hakuna timu inaweza kukaa milele kwenye utawala, hakuna. Lakini lazima tuwape alert kwa sababu tunahitaji ushindani. Mimi napenda ushindani, Yanga na Simba, Azam washindane, tuone quality ya uwanjani, sio nje. Quality sio kwa sababu ya marefu, maana marefa wetu ni watu wa ajabu sana, sio vizuri eh? Sana wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu ligi yetu kwa makosa yao ambayo inasemekana ya kibinadamu, lakini mimi nikiangalia sometimes ni ya makusudi.
Sawa sawa. Bwana, nataka tuhamie mchezo wa Young Africans versus TRA. Starboy Allan Okello anaibeba Young Africans mabegani, anapiga hat-trick.
Mmoja kati ya wachezaji hatari sana, na niliwahi kuzungumza nikasema Allan Okello ni one of the best playmaker ambaye tumebarikiwa kumpata katika kipindi hichi kwenye nchi yetu. Ukubali ukatae, sio vizuri eh? Unaweza usimkubali yeye, wewe unaweza usikubali kuhusiana na ukweli ya kwamba Allan Okello ni playmaker mzuri, lakini hili hajadhihirisha akiwa Young Africans pekee. Sote tumemshuhudia kwenye mashindano ya CHAN akiwa na Uganda. Mimi nimemshuhudia muda mrefu. Kuna wengine wamemshuhudia kwenye mashindano ya CHAN. Tangu mimi yuko Vipers, nafuatilia sana ligi za Afrika. Sio vizuri, namfuatilia na mfahamu vizuri. Playmaker wa maana. Young Africans wamepata mchezaji. Leo kiufundi Young Africans walikamata sehemu moja TRA. Kiufundi nakwambia wapi ambapo Young Africans waliwini. Young Africans walipowini ni pembeni mwa uwanja kwenye mchezo wa leo kiufundi kabisa. TRA walikuwa nakabia kwenye mid block. Simula vizuri. Lengo na madhumuni ni kuwasubiria Young Africans wafike kwenye eneo la katikati mwa uwanja, watie pressure, waweze kuwanyang'anya mipira kwa sababu wana wachezaji wawili ambao wana spidi pembeni kwenye flanks, kwa maana ya Ramadhan Salum Chobwedo pamoja na Akandwa nao. Wakishawanyang'anya Young Africans mpira kwa haraka kupitia wale midfielders wao Chanda Chewe, Jamal Dulas pamoja na Mzamiru Yassin, kwa haraka wanaachia ile mipira pembeni mwa uwanja, na kwa sababu Young Africans wanashambulia kwa kutumia flanks kupitia wale mafullback wao. Leo alianza Kibwana Shomari na Shadrack Kiboka ambao kiuhalisia ukiangalia ni wazuri sana kwenye kukaba, ni wakabaji wazuri sana. Sio vizuri. Wakiacha yale magepu sio wazuri kwenye kushambulia sana, sio wazuri. Japo Young Africans strengths yao leo ilikuwa ni kupitia pembeni mwa uwanja. Walikuwa wakiacha yale magepu, ina maana Ramadhan Chobwedo pamoja na Akandwa nao wanashambulia zile space. Lakini leo Young Africans mafullback wao walikuwa active sana, kwa maana ya Kibwana Shomari na Shadrack Kiboka waliweza kuwapiga pini mno Chobwedo na Kibwana Shomari, hawakutembea. Kwa hiyo hiyo ikawa imefeli. Young Africans walitaka kufanya nini? Wakishawapiga hawa pini, ina maana wawaforce zaidi kukaa kwenye eneo lao, washambulie kwa idadi kubwa ya wachezaji. Yanga walikuwa wanashambulia na wale mafullback wao wawili, either mmoja anapanda kwa maana Shadrack Kiboka akienda kupiga crosses, alafu Kibwana Shomari anabaki kwenye mstari wa kati. Ikitokea counter attack yoyote ama turnover, inakuwa ni rahisi kuweza kudumisha rest defense ambayo ilikuwa inawahusu Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo wanakuwa watu watatu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kufanya nini? Kuwapita. Kwa hiyo ikawa ni ngumu hata wanapopata turnovers TRA ama kuna ndi kushambulia counter attack, kwa sababu sio kwamba hawakupata, walizipata counter attacks, lakini hawakuweza kufanikiwa kwa sababu ya uimara wa eneo la ulinzi la Young Africans, lakini pia hawakuwa clinical enough. Simula vizuri. Yanga ambacho walichofanikiwa leo, walikuwa hatari zaidi kwenye crosses. Wale sio wanashambulia, wanakuja kukabia kwenye eneo la katikati mwa uwanja, tunaita mid block. Kwa Kiingereza, sio kitaalamu, kwa Kiingereza. Young Africans wanawatomasa taratibu taratibu, alafu inapigwa mipira pembeni mwa uwanja. Kibwana Shomari anaenda ku overlap ama Shadrack Boka. Goli la kwanza ambapo goli la kwanza leo alikuwa anacheza na washambuliaji wawili, Mwalimu Abdul Hamid Mwalimu Dep pamoja na Prince Dube. Alafu winga moja amempa Nandi Pacome Zouzoua, winga nyingine kampa Allan Okello. Sasa mtego ulikuwa sehemu moja. Allan Okello alikuwa hashambulii kutokea wapi? Pembeni. Kuna muda pia Pacome Zouzoua alikuwa hashambulii kutokea wapi? Pembeni. Wote walikuwa wanaingia katikati kujaza idadi kubwa ya wachezaji, kutengeneza overloads ama numerical advantage, kuwa na idadi kubwa ya watu wengi, kwa sababu TRA walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo lile la kwao. Simula vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kuwa wanashambulia na idadi kubwa ya watu kwenye eneo lile la boksi, kilichokuwa kinatakikana ni kwamba kati ya Prince Dube ama Allan Okello ama wale mafullback, mmojawapo akioverlap pembeni mwa uwanja akipiga crosses, iwe ni rahisi zaidi kupiga nyuma ya mabeki wa TRA, ambapo alikuwa Nasri Kombo na Ntibaneki. Sibula vizuri, na walifanikiwa. Goli la kwanza ana stretch uwanja, Prince Dube pembeni mwa uwanja anapiga cross. Sibula vizuri, Allan Okello pembeni huku. Wale wanashindwa kumskani. Alikuwa ni John Razalius yule kwenye eneo la fullback wa kulia. Alishindwa kumskani Allan Okello kirahisi, anaupokea mpira, anafunga goli la kwanza. Goli la pili pia hivyo hivyo, inapigwa cross na Shadrack Boka, Ntibaneke anashika. Ilikuwa ni penalti halali kabisa kabisa. Young Africans strengths yao ilikuwa pembeni mwa uwanja, na magoli yote mawili ilikuwa ni crosses. Inapigwa cross na Shadrack Boka anashika, mwamuzi Saadi Mrope ambaye amecheza vizuri sana mechi ya leo Young Africans anafunika penalti, wanafungwa goli la pili. Kumbuka ni crosses na magoli yote yametokea wapi? Pembeni mwa uwanja. Sio vizuri. Goli la tatu pia Young Africans ndio uone waliwawini wapi leo TRA, pembeni mwa uwanja. Inapigwa cross na Shadrack Boka, wanashindwa kuuzuia mpira vizuri, mabeki wakati anaukamata Allan Okello, anachagua wapi pa kuupeleka mpira akiwa free, anafunga goli la tatu, hat trick. Game wanafanya nini? Wanaiua. Kwa ikawa ni ngumu kwa wao TRA kuweza kurudi kwenye mchezo kwa sababu ya quality ya Young Africans. Kilichobaki ni nini kwa Young Africans? Ilikuwa ni kumanage mchezo na kuumaliza mchezo na kutuliza nguvu. Na kweli wakafanikiwa kumanage mchezo na kutuliza mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Allan Okello Star Boy anafunga goli lake la 14 akiwa na assist 7. Game anaimaliza namna hiyo, inabakia mechi moja juu, unamuona GSM anapiga makofi tu. Tayari shughuli imeisha. Engineer Hersi anacheka tu namna. Arafat Haji anacheka tu. Shughuli imefanya nini? Imeisha. Huko Aziz Ki akiwa anaambiwa bana kuna shughuli na kusubiri kimataifa msimu ujao.
Sawa, Hamisi Kabwe, nataka tumalize na mfungaji bora lakini pia MVP. Naona vita ni kubwa kweli kweli hapo kwenye ufungaji bora, lakini pia MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Na wewe ulikuwa unaona, nipe list ya wachezaji wako ambao wewe unaamini wanafaa kuwa ma MVP. Kwa sababu kwenye eneo la ufungaji bora kiukweli wanachokifanya Feisal Salum Feitoto Abdallah, Allan Okello na Mosi Nduumwe ni superb sana.
Fikiria Mosi pamoja na Allan Okello wamekuwa na outstanding performance tangia wamesajiliwa kwenye dirisha dogo. Kiukweli wameni impress sana na performance yao. Sio vizuri, wameenda kumpa challenge sana Feisal Salum Feitoto Abdallah. Lakini Feisal Salum Feitoto Abdallah ni chuma cha pua ama ni mti wa mpingo. Ameendelea kusimama imara. Assist 8, leo anafunga goli la 16, 15. Sio vizuri. Akifikisha goals and assists kwa maana ya GA, goals and assists, akifikisha 23. Sasa tukiangalia numbers, Allan Okello yeye ana goals sasa hivi 14, ana assist 7. Jumla ana goals and assist 21. Ndio anamfuatia Feisal. Huku Mosi Nduwumo yeye ana magoli mengi lakini assist anazo sijui 3 sijui 4 kitu cha namna hiyo. Sio vizuri, hana assist nyingi. Kwa hiyo obviously ukija kwenye mpangilio wa namba bado Feisal Salum Feitoto Abdallah yuko juu kuzidi Mosi, kuzidi Allan Okello. Ila haiondoi ukweli ya kwamba Allan Okello amekuwa na outstanding performance nusu hii ya msimu kuliko wachezaji wengi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini sasa hauwezi kuchukua tu performance ya nusu msimu. Ili umpate MVP wa ligi unaweza ukachukua performance ya msimu mzima. Ambapo Feisal Salum Feitoto Abdallah ukiangalia as a player, yeye individual, yeye binafsi ni bora kuliko hawa wachezaji wote watatu. Lakini tusisahau, wewe hujataja listi yako ya wachezaji ambao nimekuambia, mimi nakwambia ukweli, tusisahau kuna maeneo ambayo hayaangaliwi sana. Eneo la ulinzi, eneo la goalkeeping, Djigui Diarra ndio amekuwa golikipa bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa sababu ana clean sheets 17 rasmi. Hivi kwa nini hatujawahi kutoa MVP kwenye eneo la goalkeeping? Lakini outstanding performance kwa Rushine De Reuck wa Simba Sports Club kwenye eneo la backline. Walisema ni atakuja hapa akiwa na majeraha na kadhalika, lakini wewe unaona kuna majeraha kaka? Unaona kuna majeraha, amekuwa na outstanding performance mwamba kabisa. Lakini kuna mtu mmoja tunamsahau kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, Yusuf Kagoma. Kama kuna mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi bila kutetereka kwenye kiwango ni Yusuf Kagoma. Binafsi ukiniuliza mimi ni wachezaji gani kwenye eneo la ulinzi pia wanafaa kuingia kwenye tuzo za mchezaji bora wa msimu, nitakutajia pia na Yusuf Kagoma. Nitakutajia pia na Duke Abuya. Duke Abuya, Yusuf Kagoma wanasahaulika. Rushine De Reuck anasahaulika. Djigui Diarra anasahaulika. Lakini wamekuwa na outstanding performance msimu huu. Ukiacha hawa watatu ambao wanazungumzwa kwa numbers, kwa sababu ndiyo dunia imetaka tuwazungumze, kwa sababu wengi wanaangaliaga goals and assists, lakini hawaangaliagi performance ya hawa wachezaji wengine ambao wanaunda safu za ulinzi ambazo zinawafanya wanachukua hayo mataji.
Bana, tumalize. Nimeona kuna jambo linatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba umeomba mashabiki wa Young Africans wakuombee bwana. Comment zimekuwa nyingi kweli bwana.
Kabisa mashabiki wa Young Africans wanapaswa kuniombea kwa sababu mashabiki wa Simba waliniombea. Mashabiki wa Simba waliniombea bila kuwasema, viongozi hawashtuki. Kaka, mimi siwezi kukaa na wasifia sifia tu. Yanga wanacheza vizuri. Mchezaji mzuri. Kuna vingine ni uongo. Mimi sio chawa. Silipwi na mtu yoyote. Kama kuna mtu ana ushahidi mimi nalipwa, aje alete hapa. Mimi silipwi, sijawahi kulipwa. Mimi naongea mpira kwa sababu mpira ni passion. Sio vizuri. Nawaambia ukweli kwa sababu nawapenda. Kwa sababu Lisije likatokea siku wameshuka wakasema hatukuwaambia. Sio vizuri? Tunawaambia na tunawakumbusha kwamba hata Simba na wenyewe walipita huko mlipopita nyinyi, na anguko lao lilikuwa linaanza hivi hivi kama nyinyi. Mnaweza mkajiona mna timu bora, mnachukua ubingwa ndani, lakini ubingwa ndani unawadanganya. Timu yenu ukiangalia inashuka. Sio vizuri? Ina ubovu ambao kiuhalisia nyinyi ni wawakilishi wa nchi, mnaenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF. Kaka, huwezi kwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF ukiwa na kikosi kile, ni uongo. Na ndio maana unaona baada ya kuambia hivyo, mbona viongozi wa Yanga wanahangaika kutafuta wachezaji? Hata wakasi kuna muda wanaongea, ila tukiongea sisi tunaonekana wabaya, lakini sisi sio wabaya, wanapaswa kutuombea kwa Mungu tuendelee kuishi, kwa sababu tunawaambia ukweli. Kaka, ni bora mtu ambaye anakukosoa kuliko mtu ambaye anakuchekea chekea na kukusifia kinafiki. Huyo ana mapenzi ya kweli na wewe. Mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba na vilabu vyote wanapaswa kutuombea sana sisi ambao tunakosoa na kuongea ukweli.
Shukrani sana bwana Kabwe.
Yanga bingwa.
Unasema?
Yanga bingwa kwa sauti ya GSM. Asante sana.
Weka sawa kwanza, unasema?
Yanga bingwa kwa sauti ya GSM, asante sana.